ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wath-thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadharru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha. Wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Allah Tabaraka wa Taala kwa kutuwafikia tukaweza kujumuika mahala hapa kwa lengo la kumuomba Allah Tabaraka wa Taala atutatulie shida tulizonazo, zikiwemo shida za maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu na kadhalika. Haya yote yanafanyika si kwa uwezo wetu sisi na wala si kwa ujanja wetu, bali ni kwa utashi wake yeye mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala. Kila mmoja hapo alipo ana haki ya kuhisi fahari na kuona ana neema kubwa aliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni vyema akamshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Isije ikatokea hata siku moja mtu akadharau dua au ikatokea akalidogesha suala la dua na kujalia kwamba ni jambo duni sana, na wakati dua ina msaada mkubwa katika maisha yako, kwa sababu dua peke yake yanfa'u mimma nazala, ina uwezo mkubwa wa kuliondosha lile balaa ambalo tayari limekwisha kushukia, wa mimma lam yanzil, lakini ina uwezo mkubwa wa kuliziwia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Kuna mabalaa mangapi yamekusibuni kwenye miili yenu ambayo yamekwenda kuzalisha maradhi, lakini kuna mabalaa mangapi ambayo yamekusibuni katika utafutaji wenu kwenye milango ya mali, lakini pia kuna mabalaa mangapi ambayo yamekusibuni katika milango ya biashara, ndoa na kadhalika. Ni mabalaa mengi. Hivyo basi unatakiwa kufahamu kitu pekee kinachoweza kuondosha balaa hilo ni dua. Yanfa'u mimma nazala, ina uwezo wa kulizuia, ina uwezo wa kuliondosha balaa ambalo halijashuka, lakini pia ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Yaani dua ina uwezo wa kuliondosha lile balaa ambalo limeshuka, lakini pia ina uwezo wa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka.
Lakini dua peke yake ndiyo ina msaada wa kuyafanya mambo yako kuwa katika mustawa. Mambo kuwa katika mustawa ni kunyooka, ni kwenda kama unavyotaka. Dua peke yake ina msaada huo. Kwa hiyo hiki kitendo cha kukutana hapa kwa lengo la kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana. Hutakiwi wewe kukosa mara tatu kwa wiki. Labda itokee dharura, na dharura iwe ni muhimu kweli kweli. Lakini kama hakuna dharura, basi ni vyema ukahudhuria katika eneo hili kwa ajili ya kushtakia matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Jumamosi kwa kawaida ni siku ambayo tunasoma dua inayokwenda kwa unwani duau ibtali sihri wa halli al-ma'qud, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua kila aliyefungwa mafundo ya kichawi. Kwa hiyo unanuia hapa, ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kama katika mwili wangu kuna uchawi, na kuomba ubatilishe, na kama nimefungwa mafundo ya kichawi, ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya dua hii nakuomba unifungue. Lakini siku ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hiyo miguso ya kishaitani. Na mashaitani tunaishi nao kwenye majumba yetu, unapotembea barabarani, na wao pia wanarandaranda kwenye mabarabara. Sasa wapo ambao wamesibiwa na miguso ya kishetani. Siku ya leo ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee hiyo miguso ya kishetani. Husda na vijicho ndio usiseme. Husda na vijicho. Siku zote nimekuwa nikikuelezeni nini maana ya husda. Husda ni kutamani neema alionayo mwenzio imuondokee, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya biashara, iwe ni neema ya ndoa, iwe ni neema ya kazi, neema ambazo anazo mtu katika maisha. Wewe ukawa unatamani tu, kwa nini isimuondokee hiyo neema? Tayari wewe unahesabika kuwa ni hasidi. Umemhusudu mtu kwa neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi sasa ambao wanatamani neema tulizonazo, neema tulizopewa na Allah zituondokee? Ni wangapi? Ni wengi. Na wewe hapo ulipo ukijifanyia tathmini ukaona una tamaa tamaa hivi neema alionayo nduguyo au alionayo jirani yako au alionayo rafiki yako imuondokee, basi moja kwa moja jitambue kwamba wewe ni hasidi, ni mtu mwenye husuda. Ukijiona hivyo tu unachukia mwenzako kufanikiwa, unatamani hayo mafanikio yamuondokee, basi moja kwa moja wewe ni hasidi. Na husda ni kitu kibaya sana. Husda ni kitu kibaya, kwa sababu unapomhusudu mtu, ile husda ikimkosa yule unayemhusudu huwa inarudi kwa spidi kubwa kwako wewe, zaidi ya spidi 120 kwa ajili ya kukuangamiza. Ndivyo ilivyo husda. Husda ni kitu kibaya sana. Mfano tunao Ibilisi alayhi laana alipoambiwa msujudie Nabiyullahi Adamu alayhi salam, alipokataa, ile husda ilirejea kwake kwa spidi kubwa, ikawa ni sababu ya kufukuzwa kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ilivyo husda. Lakini mara nyingi husda huwa inaambatana na kijicho. Na tunaposema husda, mtu anaweza akakuhusudu hata kama ni kipofu. Si anasikia mazungumzo yale kwamba fulani kanunua gari mbili kisha jenga na nyumba. Kipofu haoni. Sasa anapokuwa anasikia anaungulika kwenye moyo wake, tayari anakuwa amekuhusudu. Lakini kijicho ni pale mtu atakapoitazama neema ulionayo Kisha huku moyoni akaungulika, basi kunazalika kutoka kwenye yale macho mionzi inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye hiyo neema aliyokuhusudia. Basi husuda ikishafika kupitia kijicho pale, tayari inaiharibu ile neema ulionayo. Kama ni neema ya afya, utaanza kuugua maradhi ya hasadi. Utakwenda hospitali, utapimwa, maradhi hayaonekani, unasumbuliwa na hasadi tu. Kama amekuhusudu kwa neema ya mali, siku hadi siku utaanza kudropu, utaporomoka mpaka utakuwa muflisi wewe. Hasadi hiyo. Lakini kama amekuhusudu kwa neema ya ndoa, ghafla tu mambo yatabadilika, min alhubbi ila albughdhi, kutoka kwenye mapenzi kwenda kwenye chuki. Mlikuwa mapendana, lakini ghafla mnaanza kuchukiana ndani ya nyumba. Hasadi ambayo imeambatana na kijicho. Lakini kama amekuhusudu kwenye biashara, ulikuwa unauza sana, ghafla unafungua biashara yako toka asubuhi mpaka jua linazama, haujauza chochote. Na kama kipo ulichouza hakilingani na ukubwa wa namna ulivyowekeza katika biashara hiyo. Hasadi hii. Lakini kama atakuhusudu katika ndoa, katika kizazi, kwa watoto, unaweza ukaondokewa na watoto. Yawezekana ulikuwa unazaa, ghafla kizazi kinajifunga. Hiyo ni hasadi ambayo inaambatana na kijicho. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu, namna kilivyo na madhara kwenye maisha ya binadamu. Sasa huko mlikotoka mmekutana na watu wangapi? Je, wote wamekutazameni kwa macho mazuri? Wamefurahishwa na nyinyi nyoyoni mwao? Basi huenda mmekumbana na hasadi ambazo zinaambatana na kijicho. Sehemu pekee ya kuyaondosha haya ni katika dua kama hii. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, huenda nimehusudiwa, huenda nimedhuriwa na macho. Ya Rabbi, kwa baraka ya dua tunayoisoma hapa, na kuomba uniondoshee hasadi pamoja na vijicho. Hasadi ni kitu kibaya sana. Ndio maana narudia kusema ad-du'a yanfa'u mimma nazala. Dua ina uwezo mkubwa wa kuliondoa balaa ambalo tayari limekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Dua peke yake. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia fursa hii kumwambia Allah, Mwenyezi Mungu, kama kuna balaa la aina yoyote ambalo limenishukia mimi kwenye mwili wangu au kwenye biashara yangu au kwenye ndoa yangu au kwenye kazi zangu, ya Rabbi, nakuomba uliondoshe. Na kama hakuna balaa ambalo limeshuka kwenye mwili wangu au katika milango yangu ya mali au biashara zangu au ndoa yangu, kama halijashuka balaa, basi ninakuomba uliziwie lisishuke. Haya ndiyo maneno ya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua ndiyo inayofanya kazi hiyo. Kwa hiyo usipuuze kuja kwenye dua. Huwezi jua, huenda kuna mabalaa makubwa mazito ambayo yalipangwa yakufike, lakini kwa sababu ya kudumu katika vikao vya dua, Mwenyezi Mungu amekuondoshea hayo mabalaa na mengine amekwisha yazuia. Lakini Jumamosi tumekuwa na kawaida ya kutoa dawa kwa ajili ya kubatilisha uchawi pia. Kama ambavyo dua tunayoisoma ni ya kubatilisha uchawi, lakini pia dawa tunayoitoa Jumamosi ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Kwa kujua umuhimu wa dawa hii, ndio maana tunaitoa bure. Hatujataka wewe uchangie. Kama ambavyo kwenye mahospitali ukienda unaumwa kifua kikuu unapewa huduma bure kwa kutambua hatari ya maradhi ya kifua kikuu. Na hata kama umeathirika ukienda hospitali una ukimwi, huuziwi dawa, unapewa bure kwa kutambua umuhimu wa hilo.
Na sisi tumetambua umuhimu wa dawa ya Jumamosi, na ndio maana tunaamua kuitoa bure. Ni dawa muhimu sana. Siku zote nimekuwa nikikuelezeni, kama ingeuzwa dawa hii basi tungeliuza kwa thamani ya 50,000. Yaani unapimiwa wewe ile chupa ya lita 1.5 kwa shilingi 50,000. Namna ilivyo na thamani. Ni dawa ambayo sisi tunaiita kuwa ni mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa antibiotiki. Upande wa hospitali kuna dawa ambazo ni antibiotic zinazotibu maradhi ya kibiolojia, zinatibu magonjwa mengi. Ndio hii dawa tunayokupeni Jumamosi. Nenda kamuulize mtaalamu yeyote, pakanga inafanya kazi gani? Atakwambia ni mudhadatu lilhayawi, inatibu magonjwa mengi. Ukimuuliza pachori inatibu nini, atakwambia mudhadatu lilhayawi. Ukimuuliza kalkariati inatibu nini, atakwambia ni mudhadatu lilhayawi. Ukimuuliza zaatari inafanya kazi gani, atakwambia mudhadatu lilhayawi. Yaani dawa zote ambazo zinaingia kwenye hii dawa tunayoitoa siku ya Jumamosi ni mfano wa antibiotic, lakini kazi yake ya kwanza ni kutoa sumu, na tulisema sumu za aina zote, iwe ni sumu za kibiolojia au zile sumu zisizokuwa za kibiolojia. Sumu za kibiolojia ni zile ambazo tunazipata kwa njia ya kula na kunywa, lakini pia kwa njia ya kuvuta hewa. Kuna viwanda hivi ambavyo vinachakata vyuma, vyuma chakavu. Sasa mioshi ile huwa inatoka, sisi tunavuta, mwili wetu unakuwa umefyonza sumu. Sumu zote hizo zinatolewa na dawa ya siku ya Jumamosi. Lakini ziko sumu za kichawi, ziko sumu zinazozalishwa na mashaitani ambazo zinakaa kwenye miili yetu. Kuna mwingine anaweza akawa hajui shetani anazalishaje sumu kwenye mwili. Rejea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika ya shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuitia sumu damu, na kwa sababu yeye ndiye aliyemfundisha mwanadamu uchawi, wakati mwingine akiingia katika mwili wako anaingia na zile sumu za kichawi. Ana uwezo wa kuitia damu yako virusi vinavyotokana na uchawi. Ana uwezo wa kuweka uchawi mahala anapopataka katika mwili wako. Ikiwa anataka kuweka tumboni, atauweka tumboni. Ikiwa anataka kuweka miguuni, atauweka miguuni. Ikiwa anataka kuweka mgongoni au mabegani, ataweka. Ndio maana utakuta wengi wanashtakia miguu kuuma, kuwaka moto, kufa ganzi. Matatizo haya mara nyingi sio ya kibiolojia. Mtu anakwenda kupimwa hana presha wala hana kisukari, lakini miguu inauma, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Sumu za kichawi hizo. Kuna wengine wanahisi uzito kwenye mabega kama vile kabebeshwa kitu mtu. Shetani ameweka uchawi huko. Kuna mwingine anahisi mgongo mzito kweli kweli, kama kabeba bonge la zigo. Yule ni shetani pia. Matatizo kama haya yanatolewa na hii dawa ya Jumamosi. Na unaweza ukawa umetumia mara mbili, mara tatu, mara nne, ukaona labda hali iko vile vile, tatizo lako ni sugu. Kadiri unavyoendelea kutumia na ndivyo linapungua taratibu. Dawa ya Jumamosi hii. Lakini vile vile kuna huduma nyingine watu mmeisahau, huduma ya hijama. Hijama ni kutoa damu chafu katika mwili wako, ni kutoa damu yenye sumu katika mwili wako, ni kutoa damu yenye uchawi katika mwili wako. Siku hizi dunia imeendelea, kuna vikombe maalum na kuna pampu maalum. Unapotaka kumfanyia hijama mtu ya mwili mzima huwa inafanywa mgongoni, kwa sababu huko mgongoni ndio kuna central nervous system. Mtu kama kichwa kinamuuma kuna sehemu yake mgongoni, tumbo linamuuma kuna sehemu yake mgongoni, Ana tatizo la kibofu cha mkojo, kuna sehemu yake mgongoni. Ana tatizo la uzazi, kuna sehemu yake mgongoni. Ana maradhi ya moyo, namna gani atafanyiwa kule mgongoni. Ana presha, ana uwezo wa kufanyiwa mgongoni. Hijama, tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa katika safari yake ya Israi wal Mi'raj, alikutana na Sayyidina Ibrahima Khalilur Rahmani alayhi assalam, akamwambia mur ummataka bil hijama, unarudi huko waamrishe umati wako wafanye hijama, akijua kwamba hijama ina msaada. Kwa hiyo ni katika tibu nabawi, tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yenyewe ina mchango mkubwa sana wa kutoa uchawi katika mwili. Na ukifanyiwa hijama vizuri, yani ukishamaliza tu pale pale unajisikia mwepesi sana. Na vizuri hijama hiyo iambatane na visomo vya ruqya, yani wakati ule unavutwa ile damu, wawepo vijana wanakusomea zile ayatu ruqya, arruqya atusharia, ruqya za kisheria, ili ile damu itoke na sihiri, itoke na ule uchawi ulioko katika mwili wako. Hivi ndivyo ilivyo. Na ikiwezekana na wewe utamkishwe maneno, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako min alhasadi wal aini wasihri wa masi shayatini fi dami. E Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kutokana na hasadi, vijicho, uchawi, mashetani, nuksi zilizoko kwenye damu. Utamke maneno hayo, ile damu wakati inatoka, inatoka na zile sumu za kichawi. Lakini wengi hamuifanyi tiba kama hii, mmeghafilika nayo. Kwa hiyo dawa ya leo ni dawa muhimu sana, pia inakwenda kutoa asihirul maakul, ule uchawi wa kulishwa, allati tastaqiru baina almaidati wal am'ai, uchawi ambao unakaa katikati ya utumbo mpana na mwembamba. Na Mtume anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndio mama wa maradhi. Kuna wakati mwingine ukilitibia tumbo tu inakuwa ni sababu ya kupona hata maradhi yaliyoko katika eneo jingine la mwili wako, ukitibia tumbo tu, kwa sababu ndio mama wa maradhi, ndio vyanzo vya maradhi. Ukidumu kuitumia dawa ya Jumamosi, wallahi hutoshtakia gesi, hutoshtakia tumbo kuunguruma, hutoshtakia kukosa haja kubwa, hutopata yale maradhi ya utumbo kujikunja. Lakini wakati mwingine huwezi kupata saratani ya utumbo. Dawa ya siku ya Jumamosi ni dawa muhimu kuliko mnavyoichukulia, kwa sababu inapotolewa bure, labda na nyinyi mnadhani kwamba ni dawa ya kawaida. Kama tungekuuzieni kwa gharama kubwa sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu huwa wanasema hivi, wallahi kwa Sheikh Abu Jadawi unaweza ukapona kwa 500 yako ya kwenda na 500 yako ya kurudi. Kuna wengine hawana haja hata ya kujiunga katika zile huduma za private. Ni dua tu hizi za majmuu, wanapata nafuu, wanapona. Kwa hiyo ni muhimu sana dawa hii ya Jumamosi inayoambatana na dua wa ibtali sihiri, dua ya kubatilisha uchawi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaalie kabuli kwenye dua zetu.
Amina.
Lakini pia ajaalie kabuli kwenye hizi dawa tunazozitumia.
Amina.
Baada ya kuyasema hayo, zimebaki takriban siku 17. Tayari tutakuwa tumeingia kwenye ile siku ya dua ya Ahli al-Badri. Na hapa nataka nikuelewesheni, na hili nimekuwa nikilikariri siku zote. Tunaposema Ahlul Badri, hili ni neno la lugha ya Kiarabu, lina maana watu wa Badri. Watu wa Badri kitu gani? Ni wale watu walioshiriki vita vya Badri. Ilikuwa ni vita ambavyo vimepiganwa baina almushrikina walmuslimin, baina ya washirikina wa Maka na Waislamu waliokuwa Madina, miongoni mwa Ansari na Muhajirin. Sasa hawa Waislamu waliokwenda kupigana na washirikina ndio wanaitwa Ahlul Badri, ni watu walioshiriki vita vya Badri. Swali linakuja, je, tunakwenda kuwaomba wao? Ukisema naam tunawaomba wao, moja kwa moja unaingia kwenye shirki.
Unaingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumuomba kiumbe mambo asiyoyaweza isipokuwa Allah ni shirki. Na shirki ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa. Ukifa hali ya kuwa hujatubia, moja kwa moja unaingia motoni. Kwa mtu akikuuliza unakwenda kuwaomba hao watu wa Badri, mwambie sivyo. Ukiwaomba hao wewe utakuwa umeingia kwenye shirki, na ukifa kwenye hali hiyo moja kwa moja wewe unaingia motoni. Hatuwaombi hao. Kwanza tunatambua thamani yao katika dini hii, tunatambua mchango wao katika dini hii. Kile kitendo cha sisi kutambua thamani yao na mchango wao katika dini hii, min al-a'mali saliha allati yataqarrabu biha al-'abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa matendo mema ambayo inafaa mja wa Mwenyezi Mungu kujikurubisha kwa Allah kupitia matendo hayo. Inafaa kwetu sisi kujikurubisha kwa Mungu kupitia kutambua mchango wa maswahaba katika dini hii, kutambua thamani ya maswahaba. Inajuzu kwetu sisi kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kulitambua hilo kwa matendo hayo. Sasa ukijipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutambua hivyo, Allah anafurahi. Allah akishafurahi anajibu dua yako haraka. Kwa sababu Waislamu wakati wanapigana vita vya Badri walikuwa ni 313. Washirikina walikuwa 1000. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi in tuhlik hadhihi al-asaba lan tu'bada abadan. E Mola wangu, ikiwa kikundi hiki cha watu 313 kama kitaangamizwa, kama kitaangamia, wewe hutoabudiwa milele. Na Mtume hatamki kutokana na matamanio. Analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mtume alisema kingeangamizwa kile kikundi, Allah asingeabudiwa, ni kweli. Sasa lazima utambue thamani ya wale waliopigana vita hivi, ujue mchango wao katika dini hii. Sasa kule kujua mchango wao katika dini hii, min al-a'mali saliha allati yataqarrabu biha al-'abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa matendo mema ambayo inafaa Muislamu kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili dua yake ijibiwe haraka. Ndiyo maana ikisomwa tu Ahlul Badri, majibu yake huwa ni ya haraka mno, na inafanya kazi namna utakavyonuia. Ukinuia kumwangamiza mtu itamwangamiza kweli. Ukinuia kuondosha balaa inaondosha. Ukinuia kukinga inakinga. Hiyo ni Ahlul Badri. Na dalili inaonyesha kwamba hatuwaombi hao, anayeombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua yenyewe imekuja kwa sigha hizi: Allahumma inna nas'aluka bisayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almuhajiri. Maana yake, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba bisayidina Muhammad. Hapa ndipo penye mambo, bisayidina Muhammad, tunakuomba utujibu dua yetu kwa kutambua thamani ya Mtume Muhammad, kwa kutambua mchango wa Mtume Muhammad katika dini hii. Sasa mtu akikwambia kwamba unamuomba Mtume au unawaomba maswahaba waliopigana vita vya Badri, mwambie a, dua yenyewe inasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna nas'aluka, hakika sisi tunakuomba bisayidina Muhammad, kwa kutambua thamani ya Mtume Muhammad, kwa kutambua mchango wa Mtume Muhammad. Ameomba wapi Mtume hapo? Au Allahumma inna nas'aluka bisayidina Abi Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba wewe utujibu dua yetu kwa kutambua thamani ya Abu Bakari kwenye dini hii, kwa kutambua mchango wa Abu Bakari katika dini hii. Inaenda hivyo hivyo, wanasaluka bisayidina Umar ibn al-Khattabi, wanasaluka bisayidina Uthman ibn Affan, wanasaluka bisayidina Ali ibn Abi Talib. Wanatajwa maswahaba wote 313 waliopigana vita vya Badri.
Na tunapofika kwenye kituo ndio tunaitikia ya Allah ya Allah ya man amruhu baina al-kafi wan-nuni natawassal bihim ya Allah stajibu lana bil kafi wan nuni. Allah bi ahli al-badri wa bi ahli al-uhud stajibu lana bil kafi wan nuni. Allah ya Allah ya man amruhu baina al-kafi wan nuni natawassal ya Allah stajibu lana bil kafi wan nuni. Allah ya Allah ya man amruhu baina al-kafi wan nuni natawassal bihim ya Allah stajib lana bil kafi. Allah bi ahli al-badri wa bi ahli al-uhud ya Allah stajib lana bil kafi wan nuni. Maana ya maneno haya tukisema ya Allahu ya Allahu, e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, ya man, ewe ambaye, amruhu baina alkafi wan nuni, amri yako iko baina ya kafu na nuni. Amruhu baina alkafi wan nuni natawasal bihim ya Allah, tunajikurubisha kwako kupitia hawa waliopigana vita vya Badri, kutambua thamani yao. Stajibu lana bil kafi wan nuni, basi tujibu dua yetu kwa kafu na nini na nuni. Kwa kafu na nuni maana yake Mwenyezi Mungu anapolitaka jambo huwa analiambia kun fayakunu. Yani anasema kun, kun pale kuna kafu na kuna nuni. Ndio tunamwambia istajib lana bil kafi wan nuni. Kisha tunasema bi ahlil badri, kwa kutambua thamani ya waliopigana vita vya Badri. Wa bi ahlil Uhud, na kwa kutambua thamani ya waliopigana vita vya Uhud. Hii ni dua kabisa. Sasa kuna mwingine anakurupuka tu from nowhere, ahlul badri ushirikina. Ushirikina uko wapi? Kasome darasani, kasome darasani. Na ndio maana mimi leo kwanza natoa semina ili mkisikia kule mitaani ni ushirikina, muone hao kwamba wanapiga ngoma ambayo imekosa muimbaji na mchezaji, kwa sababu Ahlul Badri tumeshaelekezwa bwana, hakuna haombwi mtu pale, anaombwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ilivyo, na ndio maana ina majibu ya haraka sana. Hivyo basi jiandikisheni ili muweze kupatiwa chupa zenu na muweze kupatiwa kadi. Kuna mwingine anaweza akaja tena, na chupa ushirikina. Kwa nini tena chupa unaweka humo ndani mkunazi, unaweka tena mbaazi, unaweka msungururu, unaweka msaka uchawi? Mbaazi umefundishwa upandwe kwenye majumba. Utapandwa bila kuwa hufanyi kazi. Unaweza ukaupanda mti ambao hauna faida ndani kwako. Tumeambiwa tupande mikunazi. Sorry, sio mbaazi. Tumeambiwa tupande nini? Mikunazi kwenye majumba yetu. Ukiona Mtume anafundisha au anaelekeza watu wapande mikunazi kwenye majumba yao, basi jua kwamba mti huo una faida. Sasa wewe ufuatilie una faida gani? Sio mpaka kueleze kila kitu Mtume. Fuatilia. Mtume aliposema man qata'a sidrata sawwaba Allahu ra'sahu 'ala an-nar, yoyote atakayekata mkunazi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Kinyume chake hapa mafhumul mukhalafa, kinyume chake tunaambiwa tupande nini? Kama unakatazwa kuikata, kinyume chake unaambiwa upande nini? Mkunazi. Unapanda kitu kisichokuwa na faida. Mtume mpaka anasema aghsiluhu bima'in wa sidri, huyo alokufa mosheni kwa maji na mkunazi. Kwa kutambua hilo ndio maana upo kwenye chupa hiyo. Hatuna tu muda wa kuelezea na mbaazi na msaka uchawi na msungururu na mlinzi, lakini kwa kutambua kwamba muwezeshaji ni Allah, mponyaji ni Allah, na maneno ya Allah yanaponya, ile chupa ikazungushiwa nini? Ikazungushiwa aya za Qur'an.
Zinazoshambulia uadui, zinazorejesha uadui, zinazokinga. Ulijuaje kama inafanya hivyo? Mtu anaweza kuuliza, wewe ulijuaje kama hayo mambo yanatibu? Mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alishamaliza. Alishasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi. Elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Wanawazuoni waishafanya majaribio, wataalamu. Sisi wameturahisishia, vimewekwa kwenye vitabu. Walifanya majaribio. Elimu ya tiba ndio msingi wake huo. Msingi wa elimu ya tiba sio mpaka ukute kwenye Qur'ani au kwenye hadithi. Wakati mwingine unatakiwa ufanye majaribio, maadhali tu hakuna shirki au haramu. Fanyia majaribio kitu chochote, madhali hakuna shirki, hakuna uharamu. Mimi nitakupeni siri moja. Mimi nilikuwa sijui dawa inayotibu ukurutu wala upere. Nilikuwa sijui. Nikaletewa mgonjwa ana maradhi mengine, lakini na ana ukurutu pia na ana upere. Lakini nimeletewa amepigwa na stroke. Bana, mtibu mgonjwa wetu nini? Stroke. Sasa mimi naijua dawa ya stroke, lakini nilikuwa sijui dawa ya ukurutu. Nikaambia dawa ya stroke leteni mjafari, leteni mrundarunda, leteni tangawizi, leteni kitunguu thaumu, leteni hartiti, leteni mafuta ya nazi. Nikachanganya vile vitu kitaalamu kabisa. Kisha baada ya hapo nikaanza kumkanda yule mgonjwa wa stroke mwili mzima. Ghafla si ule upele ukawa unaondoka tena na ukurutu unapotea. Nikasema kumbe hii ni dawa ya ukurutu hii na upele. Sasa mpaka leo akija mtu ana upele na ukurutu nampa. Kwa hiyo ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarub. Elimu ya tiba kumbe msingi wake ni nini? Ni majaribio. Madhali huwezi kumdhuru tu yule unayemjaribia, maana usije ukamjaribia sumu. Maana unaweza ukajaribia sumu kwenye mwili wa mwanadamu ukamuua. Hii inakuwa ni kama vile kipindi cha Nabiullahi Nuhu. Maana Nuhu alikuwa anawalingania wale watu wake, muabuduni Mwenyezi Mungu, msimshirikishe na chochote, jamani hivyo mnavyofanya si vizuri. Wale wakawa wanamfanyia maskhara Nuhu, mpaka Allah alipokasirika kwa dua aliyoiomba Nuhu, Rabbi inni maghlubu fantasir, Mola wangu nimezidiwa, naomba nusura yako. Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza jahazi. Nuhu akaanza kutengeneza jahazi na watu wake. Wale washirikina wale walipokuwa wanapita kwa Nuhu, wanamkuta anatengeneza jahazi, wanamwambia we Nuhu, umechanganyikiwa wewe, unatengeneza jahazi na hali ya kuwa katika mji wetu hakuna mto, hakuna ziwa, hakuna bahari, we mwehu. Nuhu anawaambia intaskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, ikiwa mnatufanyia maskhara nyinyi, na sisi iko siku tutakufanyieni maskhara kama mnavyotufanyia maskhara. Sasa wale mabwana, Nuhu alikuwa akimaliza kutengeneza lile jahazi akiondoka, wao wanakwenda kunya mle, wakanya mpaka lile jahazi likajaa mavi. Nuhu anahuzunika, maskini ya Mungu. Sasa Allah akakasirika, akawapa maradhi ya ukurutu na upere. Jamani, ukurutu na upere unawasha, ni hatari, unakosesha raha. Wakapata maradhi haya, zunguka zunguka kutafuta dawa, dawa hakuna. Sasa lakini ule uradi wao wa kwenda kujisaidia kwenye lile jahazi unaendelea tu, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa maradhi ya upele na ukurutu, bado wanakwenda kunya kwenye lile jahazi. Sasa mmoja siku moja alikwenda akanya, alivyokunya yale mavi si akamrukia kwenye mwili, katika kujifuta si akaona ukurutu unaondoka na upele. Akarudi nyumbani kimya kimya, akachukua ndoo, akaja akasomba yale mavi yale, kaenda nyumbani kaanza kujipaka mwili mzima, kapona. Watu wanamuuliza, bwana wewe upata wapi dawa? Akawaambia dawa kule kule kwenye jahazi. Basi ikawa watu kila mmoja na ndoo, mwenye sufuria, mwenye nini, mpaka kile kinyesi kilimalizika, wakakisafisha, wakapiga deki.
Yaani wao wenyewe walikwenda kusafisha vile vinyesi vyao. Sasa huyu alijaribu, alifanya majaribio. Alivyorukiwa na kinyesi kufutafuta, kaona upele umeondoka, ukuruta upo tena. Hayo ni majaribio. Tunarudi pale pale, ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarub. Elimu ya tiba msingi wake ni nini? Majaribio jamani. Sasa mtu asikuulize maswali mengi. Nyewe mmejuaje hii inafanya operation? Inafanya, watu washafanya majaribio. Na juzi juzi tu hapa mama mmoja ameniletea picha, kawapiga wale mwewe wamekufa kwa sababu ya operation. Sasa bado unauliza umejuaje? Bado unauliza hivyo? Sasa mambo haya yanatokea hata Albadiri yenyewe haijasoma. Vipi ikimaliza kusoma? Kwa hiyo jiandikisheni. Kama ni mwili utapewa chupa yako moja, anza kulalia mapema au funga chini ya kitanda chako, itafanya operation. Na kama ni nyumba, nenda kaweke ndani ya nyumba unaotaka kuikinga, chupa zitaanza kufanya operation. Tarehe 8 njoo na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, mchanga wa kivuli cha mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha eneo lako la kichwani. Tena watauliza mchanga tena? Mtume alitumia mchanga wakati anahama. Mtume alitumia mchanga kwenye vita vya Badri. Mtume alitumia mchanga kwenye vita vya Hunaini. Mchanga una siri nyingi, ndio maana hata chombo chako mbwa akilamba kioshe mara 7, moja iwe ni kwa mchanga. Mchanga una mambo, hata ukikosa maji tumia udongo. Mchanga una mambo. Kwa hiyo njoo na mchanga wa vivuli, ufunge vizuri kwenye kitambaa. Unataka kurekebisha nyumba, chukua mchanga wa pembe moja ya nyumba na pembe nyingine na pembe nne hizo. Kuna mwingine sema kwenye kiwanja kimoja kuna nyumba nne, chukua kwenye mipaka. Kama huna uwezo wa kuikinga kila nyumba, chukua kwenye mipaka. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Mungu hawezi kuilazimisha nafsi kufanya jambo ila uwezo wake. Huna uwezo wa kukinga kila kijumba kilichoko kwenye uwanja, chukua ile mipaka ile. Weka vizuri ule mchanga pamoja, njoo nao siku hiyo. Jana tuligawa karatasi 3 za kuwashika wanyama. Kwa leo ambao hawajapata pia tutawagawia, na kama muda utaturuhusu pia tunaweza tukagawa za manuizi, na kama muda hauruhusu tutazigawa kesho siku ya Jumapili. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, lakini atuwafikie juu ya haya tunayoendea, na ajaalie dua zetu ziwe baina al-kafi wa nun. Wallahu waliyu tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.